Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kusimamishwa na viongozi wa Simba Sports Club ili kupisha hatua za kinidhamu zaidi. Sasa mabosi wa Simba inaelezwa wamekaa kikao kwa mara ya kwanza cha kinidhamu na kiungo wao Clatous Chota Chama kwa njia ya mtandao akiwa nje huko huko nyumbani kwao ambapo wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2024. Lakini kwa upande wa pili kuna jipya kutoka kwa kocha wake Abdelhak Benchikha ambaye anatajwa kufuta ama kutafuta mbadala wa Mzambia huyo. Benchikha hajafurahishwa na nidhamu ya Clatous Chota Chama hata baada ya kukosea, na sasa amewaambia viongozi wake kwenye msako wa wachezaji wapya anaowataka waongeze na ishu ya kumtafuta mlisi wa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Hivi karibuni Simba ilitoa taarifa kama Chama ameondolewa kwenye kikosi cha klabu hiyo hapo na kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya timu hiyo. Kilichomtibua Benchikha ni kuona kama Mwamba Lusaka alidhamiria kufanya makosa ya kinidhamu dhidi ya kocha wake wa viungo, hasa baada ya Mzambia huyo kutoomba radhi hadi sasa, huku akionekana kuweka vijembe kwenye mitandao ya kijamii. Hatua ya Chama kutoomba radhi imemfanya Benchikha awaambie mabosi wake sio rahisi kwake kuendelea na mchezaji wa namna hiyo, na amewataka kusaka kiungo mpya wa juu zaidi atakayeweza kuziba nafasi yake. Hata kama atarudishwa kikosini, basi huenda asipate namba kwenye kikosi cha kwanza cha mara kwa mara. Kwa hiyo basi, lakini kulikuwa kuna taarifa kupitia mtandao wa Twitter Mwamba Lusaka, ambapo aliomba radhi kwa mashabiki wake kwamba kile kilichojitokeza basi ilikuwa ni bahati mbaya, hakukusudia. Lakini hapa tunaona kabisa kocha Benchikha anafunguka na kusema kwamba licha kuwa Mwamba Lusaka hajatoka wazi public kuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea, na maana ni alikusudia kufanya hivyo. Kwa hiyo viongozi wa Simba wamepewa taarifa rasmi na benchi la ufundi kwamba ni wakati sahihi wa kumtafuta mrithi wa Clatous Chota Chama baada ya kikao chao cha kwanza dhidi ya Mwamba Lusaka akiwa kwenye majukumu yake ya timu ya taifa ya Zambia akijiandaa na AFCON 2024 nchini Ivory Coast. Basi hiki kinaweza kikawa ni kikao cha kwanza ambacho kitatoa taswira ya Mwamba Lusaka kuendelea kusalia ndani ya Simba ama ataondoka, iwapo Mwamba Lusaka ataomba radhi na kuwapigia goti viongozi na mashabiki wa Simba Sports Club ambao walikuwazwa na kitendo ambacho alikifanya Mwamba Lusaka, huenda akarejeshwa kwenye kikosi cha Abdelhak Benchikha ambaye amesema ni wakati wa viongozi wa Simba kutafuta mbadala kwa ajili ya kupunguza utovu wa nidhamu ndani ya kikosi, kwa ajili ya kutafuta mtu ambaye ataifanya Simba iweze kufikia pale ambapo wao wanaona itafaa zaidi kuliko kumtegemea Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye alikuwa na kiwango bora sana akiwa na Simba Sports Club. Kwa sasa amesimamishwa, lakini yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania kuhusu hiki ambacho amekutana nacho Mwamba wa Lusaka? Je, Benchikha ni kweli yuko serious kumwacha Clatous Chota Chama? Nani hajui ubora wa Mwamba wa Lusaka?